Dada, shikamoo. Mbona uko hivyo tena dadangu?
Hamna baba. Mimi mbona niko sawa? Karibu.
Dadangu mimi unanikumbusha mbali sana.
Nisikilize mdogo wangu. Kwanza njoo kae hapa. Njoo. Hebu subiri kwanza. Acha niweke mboga jikoni nakuja, sawa?
Aya, sawa dadangu.
Sijui nikwambie nini. Leo usione na unafika hapo nakuta na mawazo sipo sawa. Nakufikiria wewe. Natamani uje uwe na maisha mazuri. Yaani ninachokuomba, yaani sina kingine cha kukuambia zaidi ya kukuambia ukazane kusoma.
Dada, kwa hiyo mimi nakuhakikishia nitapambana kadri ya uwezo wangu, kwa sababu mimi na ndoto za kufika mbali sana dadangu. Kwa hiyo usiwaze kabisa dadangu.
Mimi nachokisomea sio kipenda.
Yaani nakiamini sana dada.
Na mimi dadangu naamini hicho unachosomea utafika mbali. Na mimi utakuja kupata kazi nzuri yenye maana msemo hivi ni mshahara mzuri kabisa. Nadhani wewe mwenyewe unashuhudia huko nje vijana wenzio walivyoharibika.
Naelewa.
Wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya. Yaani hawaeleweki, mambo ni mengi huko nje. Naomba mdogo wangu usije ukaniangusha.
Kwa hiyo dada, usiwaze.
Yaani usije ukanitia aibu hapa mtaani. Na kutegemea walipokuwa wanaheshimika wazazi wetu, na sisi hiyo heshima tuiendeleze hivyo hivyo. Ningakusifia sifia hapa ukafanya vibaya.
Hamna, mimi napambana dadangu.
Kwa pambana, kazana.
Nitajitahidi.
Sasa mdogo wangu, nilikuwa nataka kutoka.
Naam.
Ila nakuomba chonde chonde nikukute hapa nyumbani. So mimi natoka na unanyanyua miguu yako unatoka. Ndugu yangu tutagombana, unanijua.
Sawa dada.
Shauri yako.
Lakini mimi kwanza nataka nifuate daftari
Kwa nini?
kwa Juma.
Kwa nini si umetoka huko huko sasa hivi jamani?
Naona mimi nilikuwa shule mimi.
Sasa sikiliza, subiri niende, nirudi, ndio wewe utoke. Nyumba isibaki peke yake. Tunaelewana?
Haya sawa.
Haya.
Ah, usista wewe mzingo, mimi nachoka bwana. Nipeleke daftari zangu kwanza ndani.
Havikufikia ukubwa na vitoeza. Kinachoniumiza riziki ugawa Mola, ingalikuwa mimi bora ya bora na mbaya kabisa.
Sijui simu yangu na yenyewe nimeweka wapi jamani. Nimpigie ndugu yangu nani?
J'ai comme retrouvé la vie. Je demande ce qui me chie, je demande ce qui me chie, je demande ce qui me chie, je demande ce qui me.
Halo? Poa, mzima?
Poa ndugu yangu, niambie.
Una kinyonge, nini shida?
Ndugu yangu acha tu, nina mawazo hapa hata sielewi.
Nini tena rafiki yangu?
Ah, yaani naona tu mambo yangu yananiendea tofauti. Yaani mpaka nimefikia hatua tu natamani niuze hii nyumba. Sielewi ndugu yangu.
Wewe uuze nyumba?
Nitafanyaje sasa? Kelea leo mdogo wangu mimi namsaidiaje? Maana tunajua namtegemea.
Ukiuza nyumba mtaishi wapi?
Sina chaguo lingine.
Sasa naomba uje nyumbani sasa hivi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Haya, poa kipenzi. Nakuja sio muda mrefu.
Sawa basi, nakusubiri uwai basi.
Ah, poa, upike. Si unajua tena nakupenda mambo ya kuakua.
Na unapenda?
Haya, rafiki yangu nakuja.
Ila usijali utakikuta.
Acha niende. Acha vitu vingine tena kwa maana sikawii.
Acha mimi niendelee kuselebuka, nikuta nipo na vibe ndani.
Ingalikuwa mimi bora ya bora na mbaya kabisa, rafiki wananichora kwa hizo posti zake na nyimbo ya dora yo ni moyo wangu unaona uchungu mwenzake ni moyo.
Ziko inaniingia chumbani, sijui ndani ya tandiko ama sakafuni ya sasa.
Makubwa. Wewe. Wewe. Waongea na wewe. Shoga nini? Shoga nini nakuuliza? Yaani unakuwa ni mtu ambaye hujali kabisa afu unasema mimi ni rafiki yako. Nimekupigia simu wewe nimekwambia nina matatizo lakini wewe uko busy tu na unacheza muziki uko busy na mambo yako. Yaani mimi sijapenda kabisa. Sijui wewe ni mtu aina gani. Yaani wewe mimi nakwambia nina shida lakini hujali wala nini. Sijui upoje wewe.
Hapana kipenzi, mbona mimi nakujali sana eti. Nisamee basi.
Nikusamee nini bwana? Hebu uje huko tukae tuongee.
Haya. Hebu acha kununa basi.
Hebu niache huko.
Usinune basi, unajua.
Unajua unanikera sana wewe.
Nisamee basi.
Ah. Yaani mimi nakwambia nina shida lakini wewe hujali, yaani sijui upoje wewe. Ndio rafiki gani sasa huo?
Kwani mimi sio nimekuita uje wewe nyumbani jamani?
Hata kama kwa ndio upo, yaani upo una enjoy kabisa, mwenzio unakaa na sijapenda bwana.
Basi yaishe. Nisamee. Yaishe.
Wewe gawa karata hapo mwanangu, tuendelee na mchezo.
Chukua kwanza hapo mbili sasa.
Tano.
Kisu mavi.
Kisu. Kisu juu. Kopa.
Oya mavi ya mbuzi babu.
Oa, tulia. Oa, wewe kaa chini wewe. Kaa chini. Tulia kabisa wewe. Wewe msinivuruge kwa wewe. Wewe tumeenda hapa saba.
Mchongo sio.
Tumeenda saba. Tumedondosha saba. Saba mavi ya mbuzi. Hapo imekuja
Wanangu wewe, mwenyewe hapa siwaelewi wala nini. Mimi karata kwanza sichezi. Mchezo wenyewe mshanichanganya huko. Unajua pombe shilingi ngapi?
Tulia kwanza mwanangu.
Wewe unajua hii pombe shilingi ngapi wewe? Babu, unajua hii pombe shilingi ngapi?
Oa, tula chini. Wewe tula chini wewe. Oa, tula chini.
Oa,
Oa, wewe. Oa dogo wewe. Tula.
Oa wewe sichezi.
Oa wewe tula.
Sichezi karata.
Tula, tula chini, tula chini.
Oa wewe.
Eh, tula.
Msikilize bigi.
Oa, mimi nachoongea nyinyi mnatekeleza?
Tekeleza babu.
Oa wewe. Yaani nikiwaambia fanya hiki mnafanya hiki. Oa hapa kuanzia leo yani ili geto la kwenu hamna mpumbavu wote anaowasikia.
Uhakika nakubali.
Uchezi tu. 4 5.
Manika vikofia msio mnapenda kusikiza maneno ya vijiweni.
Namaliza na mavi.
Huyo anawachola tu. Mwenzenu ana maisha huyo.
Mavi mwanangu, sisi tumemaliza. Mwanangu oya dogo mchongo
Oa baridi sasa kila mtu zimekata. Sababu cha kufanya nifanye hivi. Mimi najua pale geto kwako nilienda juzi pale ka TV pale kako pale inchi 32. Ndugu yangu pale hivi una kakitanda pale kabebi sofa nilikaona.
Au hakika.
Baridi mimi haina noma, mimi bado fedha bado zipo. Kwa hiyo tunaendelea tu kuweka hapo hela chini.
Kwa hakika.
Au namna gani?
Nini tena mbona unaanza kuletea wachumba hapa? Wadogo.
Ana midosho.
Vipi sogea basi. Vipi
Ana midosho kweli?
Wewe machawali kaa kwanza chini. Tulia.
Mwaka mchumba huyu.
Bado mchumba alafu kwanza wewe. Wewe. Vipi mbona wapi? Napata daftari zangu. Unafuata daftari wewe daftari za nini? Soma. Mbona kama umekaa Aisha Aisha ndugu yako.
Dogo anajisikia baridi maniga, ngoja tumgeze baba.
Oa, anajisikia baridi vipi wewe? Wewe.
Baridi nini?
Kimbilia sana kwa mtoto wa mama Oa, wewe kwanza simama.
Hajaenda joto.
Wa kapteni hana chochote kitu huyo.
Oa, simama kwanza tulie. Oa.
Angalie. Vipi kwa unataka kumletea dogo mawenge?
Mange gani tena?
Oa huyu mdogo wetu haitakiwi ishi nayo hivyo au sio?
Da, baridi haina noma.
Oa hapo haya maisha ndugu yangu muelekeze leo aje kitaa.
Baridi haina noma.
Oa mdogo wetu wewe. Sikia kwanza afu unapoongea na sisi unaacha ndani. Oa ana vidusu huyo mwanangu oa mdogo wetu. Hujatoa hela za viazi shuleni? Ulikuwa unapata daftari una nauli.
Dogo ni 2500.
Oa wewe dogo unachochola.
2500 tu.
Unachochola.
Dada ya kwenda kununua mboga.
Yaani kitu cha kufanya. Ujiunge na sisi ndugu yangu shule. Chochote kile, yaani haina kitu chochote kile kinachokusaidia wewe.
Nachokuelekeza hicho mdogo wangu tu chenyewe. Mdogo wangu, mdogo wangu.
Chukua hela zako, weka mikono chini. Mdogo wangu
Sasa nakushauri nakupa na ndala.
Tulia, afu usitetemeke tetemeke, kaa wima.
Oa mpe kwanza banki ya washe huyo.
Tulia yani, unatulia kama askari. Kama askari yani unatulia, sijui
Oa
Wewe
unanielewa.
mpe banki ya washe.
mkiawashe mwanangu.
Ah, shika kwanza pesa zako.
Oa yule chafu kwani bado hajarudi au?
Oa wewe.
Bado hajatokea yule.
Oa shika. Oa ni hapo uchizi Nini tena?
Oa unajua oa mdogo wangu ukiacha shule maisha maskini.
Oya kama kawa.
Oa mchumba vipi?
Oya, freshi. Hauna vipi mbona simuelewi?
Oa mtoe mwache bwana.
Oa huyu mdogo wetu
Sasa unajua huyu machawali tumemshirikisha leo hii.
Kama kawa, freshi.
Tembea na hizo.
Oya.
Oa hakika.
Hakika. Oya, mbona fegi sioni hapa vipi?
Pegi hapa kama zote mama mtu wangu.
Oa wenyewe hapa Texas ile ile.
Yaani hapa no swali. Hapa pegi kama zote mama.
Ah, nyama.
Hicho kilikuwa kimebaki tu kichungi dakika za mwisho ilikuwa imebaki nacho sema wewe mwenye mechi hapo.
Oa mwenye mechi hapa.
Wasema wenyewe ile ile tu moto huo hapa.
Ba. Moto huo hapo.
Wa hii. Wa mkali.
Vipi sasa macha wana?
Sasa nimetoka kwa captain.
Nipe michazo.
Mchogo wanangu baba ulaba.
Mchongo gani tena? Niambie kicha wangu.
Sasa umesikia? Bosi kasema kuna mchongo.
Ah, macha baba, bosi mkuu.
Na huyo bosi mwenyewe mwamba.
Haina noma kitengo baba.
Sasa pale kwa Karimu katoa oda akasema pale pana viroba vinashushwa pale. Kwa hiyo nitakuwa twende tukafanye maajabu pale.
Amini. Noma sasa si unajua.
Tengo.
Wadogo mmoja yuko pale, mmoja yuko sifahamiki fahamiki hapa kitaa. Ina maana kwamba dakika hiyo tutamtumia pale tunakamisha mzigo utakuwa.
Shoga yangu. Kwa ulikuwa serious ulichoongea?
Hivi unajua yule mtoto sina kwa kumpeleka. Ananitegemea mimi. Nafanyaje?
Umeuza nyumba. Haya, mtaishi wapi wewe na mdogo wako?
Tatizo ya rafiki yangu hujui tu hali ninayopitia mimi sasa hivi. Nina hali ngumu. Hivi unajua hali ngumu wewe? Na yule mtoto pale ananitegemea. Unafikiri nitaishije naye mimi? Hayo yote tisa. Mimi kesho na kesho kutwa napata bwana naolewa. Yule namwachaje? Sawa, nitamwachia nyumba, anaishije? Hajajua kujitegemea. Ndugu yangu, nyumba inajengwa, mimi nitajenga tu. Lakini acha kwanza nipate mtaji, nipate cha kufanya.
Jengo. Unaona kujenga nyumba ni rahisi? Eti rafiki yangu.
Nafanyaje sasa?
Kwanza nimekumbuka kitu. Kuna sehemu nitakupeleka.
Ndugu yangu wapi?
Yaani kuna sehemu unatoa mkopo. Yaani unatoa taarifa sasa hivi asubuhi hii, jioni wanakupa hela. Yaani nikiwapigia simu sasa hivi, baadaye jioni tunapewa hela. Na utafungua biashara, maisha yatakuwa mazuri, haya malalamiko yataisha kabisa. Mimi hapa nilipo naishi kwa ajili ya hiyo huo mkopo. Unavyoniona hapa naishi sababu ya huo mkopo. Kwa hiyo uniamini mimi.
Sio kama sikuamini. Mimi nakuamini.
Kwa hiyo kama unaniamini, ndio uniamini hivyo. Nimekwambia baadaye pesa tunapata na utaenjoy na furaha yako itarudi kama mwanzo.
Sawa kipenzi. Mimi nimekuelewa, nitafurahi kama utanisaidia.
Nitakusaidia bwana, mimi na wewe tena. Hebu niangalie basi. Si unaniona mimi? Unafikiri mimi naishije hapa mjini? Eh? Unaona mimi naishije? Unaniona tu napendeza huko nafanya naishije mjini?
Sasa uniambie.
Ndio maana nimekuita uje hapa nyumbani tuongee.
Sijakataa kuhusu mkopo. Vipi kuhusu riba yao?
Riba yao? Riba yao ni nafuu sana. Umeelewa? Alafu wakati wa kurudisha huchukui miezi mingi sana kurudisha. Yaani riba yao ni nafuu sana.
Maana unajua nisije nikaanguka mikojo nikakanyaga kinyesi.
Hapana bwana, sio hivyo.
Nikajikuta nakuja kuuziwa nyumba tena. Wakati ningeuza mwenyewe ningeuza kwa hela nzuri tu.
Haya. Mimi unaniona hapa sasa. Ingekuwa riba yao kubwa, ningeenda hata kwenda, ningeniona hivi sasa hivi.
Basi kipenzi.
Hebu cheka basi na wewe. Ukiwa unafurahi hivi mwenyewe nafurahi.
Sasa kipenzi, basi ngoja mimi nikuache. Niende nikafanye vishughuli viwili vitatu, afu nitakucheki. Au vipi?
Sio uende nyumbani sasa hivi. Yaani sasa hivi hapa unapotoka. Mimi na wewe mguu kwa mguu tunaenda kuchukua hela. Yaani wale hawacheleweshi.
Kumbe mambo ndo faster faster hivyo.
Yaani mambo
Hebu simama twende kwanza. Ah, ndio maana nakupenda kipenzi.
Wewe sema mwanangu.
Kuna mtu amekuja hapa dakika za mwisho. Naelekeza ametoka kwa Macha.
Kwa kitengo. Machafuko.
Macha baba.
Baba.
Pole pole sasa sisikie kule.
Sasa unajua kuna mchongo fulani hapa katoa. Yule kama tarehe hii.
Mwisho muda wakapigiwa pale. Oya, kama mavi mwanangu.
Wewe unaona? Amna soki mavi wala nini mwanangu? Afu dakika za mwisho tutaishi poa sana.
Oya wewe, au wewe unasemaje wewe shangazi?
Ah, wanangu hamna, hatuangushi wanangu.
Oya, mzigo kweli.
Haina noma.
Namba
Oda ikitoka kwa macha
Imeisha.
ile ile.
mitano.
Wadogo nao. Dogo, si unataka life kita? Fuata maelekezo kwa mwanamke.
Oya mchumba changamka basi, changamka. Ah, mbona mchumba amepoa huyu vipi huyu?
Huo mzigo utarudia ndugu yangu. Hakikisha unafika kwa huyo hapa. Mnapeana mzigo kwa mzigo. Mzigo kwa mzigo. Alafu mzigo unaotaka kilingeni. Muwa namba moja kama moja.
Imeisha hiyo.
Utakichukia hiki kijiwe familia.
Uhakika.
Baridi.
Hizo.
Hizo. Oa nyie, majukumu nyie yanakuja.
Oya kapteni uniamini nini wewe?
Oh, usiona hizi kamari. Hizi mdogo wangu siku utakuja uje uzisahau. Umeelewa? Ukienda kupiga tu ule mpigo ule unatoboa. Unatoboa mdogo wangu.
Kwanza skulu mwenyewe utaitikia.
Lakini mimi na ndoto za kufika mbali.
Una ndoto za kufika nini? Oa wewe namba moja kama moja. Oa apotea wote, oa wewe nishatoa oda.
Yeye ndo tunachimba hivi.
Baridi.
Oya changamka basi. Tembea mwamba.
Nishamaliza mwanangu huo mchongo wenyewe watu leo tunaenda mbali. Au sio wanangu wa South? Oa wewe wanangu vikofia. Ile ile waambie watu kwa heshima.
Wanangu kofia.
Hizo hapo.
Nyingi.
Bwana toka huko ndani.
Natoka sipenzi.
Kwanza ndugu yangu, tunaondoka. Kwani mdogo wako yuko wapi? Maana sijamuona toka nimefika hapa.
Yaani wewe acha rafiki yangu.
Nini?
Leo siku ya tatu hajarudi ndani. Na sielewi yuko wapi, anakula wapi, analala wapi.
Hivi unajua mtoto mlevu ndivyo uko wapi wewe?
Sasa nitafanyaje rafiki yangu?
Kwa hiyo unahisi huna cha kufanya.
Yaani kama kuongea naye nimeongea naye. Kila kitu nimemwambia, nimemwelekeza maisha yalivyo huko mtaani, lakini hanielewi.
Unaona mimi ninavyohangaika hivi, nahangaika kwa ajili ya yule kiumbe pale. Wewe unawezaje?
Yaani nimeongea naye, nimeongea naye, nimeongea mpaka nimechoka.
Usiishie kuongea naye tu kwa mdomo, mpeleke hata polisi waende wakamchape fimbo mbili tatu, atakaa sawa.
Kweli kabisa mimi yule ni mdogo wangu, tumbo moja. Alafu nawezaje kumfunga ndugu yangu?
Ndugu yangu sijakwambia ukamfunge.
Ila
nimekwambia mpeleke wakamnyooshe. Atakaporudi hapa kanyooka kakaa kwenye mstari. Hivi hata shule anaenda kweli?
Yaani yule, yani nikimpeleka polisi, nimpeleke wapi? Kuja kubadilika ni kazi.
Mimi nakwambia kule wanabadilisha, we mpeleke.
Na wewe hebu tu acha kilemba mbona mzee?
Shoga yangu unajua nilivurugwa mwenzio.
Ah, wewe nikuwekea ndani.
Ndio uwai sasa. Basi uende huko ukakae tena. Maana kujua wewe.
Na wewe kusi maneno. Una dogo ndugu yangu. Haya twende basi na wewe.
Haya.
Vipi? Wapi sasa?
Makubwa. Hiyo sisteri ndio nini?
Na wewe makubwa kipi?
Ndio salamu zenu za huko kijiweni.
Sitaki unaletea nyuki hapa maskani, utakuja kubadilisha rangi hapa.
Kwenda wewe kubadilisha tabia yako sio kubwa zako. Peleke uende ukamnyoshe. Hebu toka hapa mchumba wako na
Hatupendezi, hatupendeki.
Niite muone sasa wauni wenzio watakuja wakufanye vizuri. Muangalie kwanza.
Nikirudi sikukuta.
Muangalie kwanza. Kwenda huko. Huyu utakuja kunikumbuka maneno yangu. Wewe nimekwambia huyu mpeleke ataenda kubadilika huyu.
Bangi sisi amekunywa na anazidi kunichanganya.
Nilishakwambia mpeleke polisi, wanaenda kubadilisha kama wewe umemshindwa kule washindi.
Yaani kama una tayari kwa ushauri nampeleka.
Kwa kweli yangu hapana.
Yaani ukamwonyesha kazi kidogo, maana analetea mazoea.
Tabia gani? Hii sio tabia kabisa. Mimi nahangaika kwa ajili ya mdogo wangu usiku na mchana, alafu mdogo wako unamlealea hivi. Sijapenda
Achana naye, achana naye huyo. Dunia itamfunza.
Ah, dogo vipi?
Ah, salama.
Hatuonani.
Ah, mimi nipo tu hapa mtaa.
Habari ya siku nyingi lakini.
Ah, nzuri kabisa kaka.
Basi bwana nitaingiza unga hapa. Hivi dadako yuko wapi bwana? Sijamuona muda mrefu.
Dada yupo.
Yupo wapi?
Sema nimekuja naye yupo hapo chemba anakuita.
Acha bwana, umekuja naye. Sasa sikiliza. Naomba tunyang'anyie dakika chache nirudi kaona naye. Sawa? Sina mashaka na wewe, sawa? Sawa. Kwani kaona na dadako mara moja afu nakuja. Sawa?
Ashaua yule dogo, kisha mlamba huyu. Kuna
Wewe. Hujambo?
Sijambo mjomba.
Mbona kama una mashaka?
Hamna.
Eh? Hauna mashaka kabisa? Haya. Amekutuma nani unga?
Dada kaniagiza dada.
Hausomi siku hizi. Umekuwa kuli.
Hamna, nasoma.
Hebu tafute boda boda, sawa?
Sawa.
Alafu msalimie sana dada, alafu kitu kingine. Leo siku ya shule hujaenda shule.
Nitajitahidi mjomba.
Hey, ujitahidi uende shule. Sijaachia elimu kafanya nini? Iende zako, sawa?
Iende sana. Sawa mjomba.
Sasa hii utapanda boda boda.
Sawa mjomba.
Sawa? Ili wae nyumbani alafu msalimie dada.
Ndio. Haya.
Mwambie mimi nitakuja, ila unajua kila ninapoonana na nyinyi au nikiona babako lazima niandike vile tulivyoongea ili nikipita kwenye ulanzi nisije nikasahau.
Ndio.
Kesho nivisome, sawa?
Ndio.
Leo nitaandika ili hata nikienda huko mbinguni. Leo nitaandika nilikutana mwanao na nilimsia asiache elimu ifanye nini?
Iende zako.
Iende zake, si ndio?
Ndio.
Nitaliandika hili. Sasa wewe nenda kapande boda boda na mimi niendelee na mambo yangu, si ndio?
Haya, sawa mjomba.
Safi kabisa. Aliacha watoto wake, sasa akaniachia. Isije kaja siku nikaenda kuhukumiwa pamoja na yeye, akaniangalia akasema vijana wangu walipotea wakati nilikuachia, lazima niliandike hili. Nimemwambia asiache elimu iende zake. Basi. Nimwambia asiache elimu iende zake.
Janja.
Naam, naam.
Oya dogo, njoo hapa. Sasa sikia. Ukipita hapo kati kuna jamaa utamkuta, atakupa mzigo, unampa mzigo, umenielewa? Afu usilete tensheni wa kupokonya huko mtaani.
Haya, sawa.
Tumeelewana? Chapu basi.
Huyu dogo naye mshamba, mbona atokee. Maelekezo nimeshafika nayo, sijui anarusha. Ah, dogo hili hapa, dogo shamba. Dogo mbona mshamba hivyo? Kwa mdogo wangu, kwa mshamba hivyo.
Naam blaza.
Chuma chini kwanza, mbona mshamba? Tamba kishamba amefika na mzigo muda afu utokee. Mdogo wangu mshamba sana.
Mzito blaza, mzito blaza.
Mdogo wangu najua michezo yenyewe midosho hizi.
Nisamehe blaza, nisamehe.
Unatumia hii kitu?
Ah, mnasitumia.
Kwa mdogo wangu tulia hapa. Tula chuma chini afu kaza. Unajua hamna kuogopa hii. Nipe maelekezo bindasha amekomajaje?
Umeniambia nilete huo mzigo.
Ah, uhakika. Mali mzigo mali sijui nimeweka wapi tena mimi madawa yananichanganya. Au hapa mzigo mali. Kwa habari umeona huu mzigo mali huu? Huu mzigo mali huu msala, yani uweke vizuri.
Nimeuona blaza.
Chenga kisha unafika kwa captain haraka yani. Chengesha, chengesha sasa chenga chenga babu. Chenga usigande bila kuganda, tushaelewa. Ah, mimi kwa ntembe zangu kwanza mtani kwenye umepoa masela hawapo gari ya. Sasa kumalizika tu.
We Dula! Dula! We Dula! Maskini ya watu. Yesu wangu. Uy, Mungu wangu we. Si mwenyewe haiti mimi naona. Halo.
Rafiki yangu, naomba uje hapa nyumbani. Yaani mdada tumetoka tu na arudi hamna TV, baskeli ya watu haipo, mimi sielewi, nimechanganyikiwa nifanye nini? Naomba uje hapa nyumbani sasa hivi jamani, sielewi nifanyeje, naomba uje sasa hivi. Dula yule mdogo wangu yani ananichanganya akili, sielewi yani amenichanganya,